Tunajua kwamba wanaopika chakula wanaitwa mashef. Mashef ni watu ambao ni wataalam sana. Mashef ni watu ambao watu wengi hawafahamu, lakini hapa Tanzania tunao mashefu wachache mno, na hapa Serena kuna mashefu ambao ni wataalam sana katika kutengeneza vyakula. Tumekula dina na mnaweza kuona kwamba wageni wetu wako wamefurahi kweli, wamefurahi kula hiki chakula na wako na wanapata mziki mweroro. Lakini pia tungependa kufahamu kuna vyakula viko hapa vimewekwa vingi sana, na tungependa kufahamu chakula kimoja kimoja, japo mimi majina mengine siyafahamu vizuri, lakini mashefu wataweza kutueleza vizuri.
James John, na niko na mwenzangu anaweza
Ndio.
Naitwa Emmanuel Barana.
akajiita mwenyewe.
Emmanuel?
Emmanuel Barana.
Emmanuel Barana.
Ya.
Ehe.
Na tuko na waitress hapa, naitwa nani dada?
Ehe.
Kwa jina naitwa Elizabeth John.
Elizabeth John. Kaka.
Na tuko na
Mimi naitwa Leonid Mayo, jina maarufu Papa.
Jina maarufu hapa.
Yes, mkuu hapa restaurant. Yes, karibuni sana.
Karibu, asante.
Yes.
Kuna vyakula vingi hapa.
sawa.
Kuna kozi ngapi ambazo mtu anatakiwa azifahamu kabla hajaanza kula?
Haya, tunazo kozi tatu, lakini tuna starter, alafu tuna main course ambayo ndo chakula chenyewe, alafu tuna dessert. Kwa hiyo kawaida ukija hapa wewe kama mgeni, sisi tutakukaribisha. Tuna salad, alafu tuna soup. Kwa hiyo tuna supu za aina mbili leo. Leo tuna cream of pumpkin soup na beef broth ambayo ni clear, ni soup nyepesi ambayo tunakata small dice of pieces za nyama tunachanganya pamoja.
Lakini kwa ustaarabu ninyi ambavyo mnavyofahamu, mtu anapoanza kula anatakiwa aanze na nini, afuate na nini, afuate na nini mpaka anaondoka mlangoni anapita.
Yeah. Yeah. Ndio. Aha. Sawa. Ah. Sawa. Kwa hiyo hapo ni ndio maana tumeweka buffet, ni wewe mwenyewe una make your choice.
Buffet.
Kama utapenda kuanza na saladi au utapenda kunywa supu ukaacha saladi, au ukipenda pia kupata vyote viwili ni sawa. Ni wewe mwenyewe mlaji.
Kwa hiyo naweza kuanza na main course nikarudi kwenye starter.
Hapana, lazima uanze na starter kama kifungua kinywa.
Sasa nipe huo utaratibu kama kifungua kinywa.
Ehe.
Starter inatusaidia nini unapoanza nayo?
Starter inasaidia at least kuweka kama supu inasaidia kunyoosha ule utumbo kwa sababu ni ya moto, ili unapokuja kupata chakula kingine kisiende kukuletea matatizo aidha kuuma tumbo au nini, kwa sababu toka ulikula mchana pengine hapo katikati umeskip hujala chochote. Kwa hiyo chakula pia kinakuwa kina take reaction, lakini unapokuja kunywa supu inafanya kama kunyoosha utumbo, unakuwa laini tayari kupokea chakula wakati unataka kula kumeza.
Kwa hiyo ni vizuri kuanza na soup, alafu unakuja kwenye
Unakuja na hizi salad ambayo pia tuna cold cut kama hizi garlic salami au hizi Italian salami, yani vitu vya baridi. Kwa hiyo
Au kwa wakati upande mwingine ni vizuri zaidi ukaanza na drinks, chochote kinywaji, kwa sababu vile vile mchana huwa kunakuwa na supu ya baridi na supu ya moto. Kwa hiyo unaweza kuanza na kinywaji labda kufumua utumbo ukaja ukala straight kama hutaki supu, au ukaingia restaurant kama ukunywa kinywaji chochote na ukaanza na supu kulainisha utumbo.
alafu kwenye main course yetu tuna charcoal grill ambayo pale tuna kuku wa kuchoma, tuna bifu ambayo ni nyama ya japo mmesha kula kula kidogo yamekwisha.
Pale tunaweza kuwaona hao kuku wa kuchoma. Sawa sawa. Hao ndio kuku wa kuchoma.
Hapa pana kuku chicken tikka na tuna beef, hii ni beef pepper steak.
Aha. Okay. Sawa sawa.
Alafu pia tulikuwa na fish tilapia ambayo imekwisha, ambayo hii inakuwa inakwenda zaidi na rice au kama unataka herbal potato.
Sawa sawa.
Unaangalia Bantu Adventures TV.